Shiri kavyara avyarire wana asekaseka wameso pe Mutanga Mutangalile bwana, dunia kijiji, na ndio maana tuko hapa ndani ya kijiji hiki. Najisikia rawa. Twende pamoja, hakuna kashida, tumalize mwaka vizuri, tupunguze kunywa pombe za vikopo, tutafika mwaka 2022 na manundu. Thank you very much, asante sana.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Hii ni Maks Media. Kama ilivyo ada, leo tuko hapa tunapiga stori na jamaa ambaye itabidi ajitambulishe yeye ili muweze kumjua. Bwana, mambo vipi?
Bwana, salama tu, hakuna kashida, hakuna ka problem. Mai kajina kangu kanaitwa Mutanga Mutangalile, kahendi samboi. Hakuna katatizo bwana.
Mtanga Mtangalile. Bana, mimi nitataka kujua kwanza historia ya hili jina Mtanga ilikuwaje? Ni Mtanga tunatokea Tanga au hii Mtanga ni jina tu?
Mimi nimezaliwa Tanga Pangani kwa Mheshimiwa Aweso. Kule ndio nikozaliwa, familia yangu, wazazi wangu wametokea kule na ndiko nilikozaliwa, ndio maana nikaitwa Mutanga Mutangalile.
Hii Mtanga, hizi hustling zilianzia Tanga au hizi hustling zimekuja kuanzia hapa mjini Dar es Salaam?
Hustling zimeanzia toka Pangani huko, tuko wadogo huko, vishule shule vya msingi, unaimba imba ngonjera kadogo, umevaa kaptura tatu, bado tu sehemu nyingine za mwili ziko nje. Umeona enzi hizo, unaimba kangonjera, unaimba nini. Kwa hiyo hustling zimeanzia kule. Tulivyokuja da huku ikawa speed ya kuhustle imeongezeka. Lakini mambo haya kwetu haya comedy toka mdogo mtu unaanza nayo, unaonekana kwamba huyu ana kitu fulani, huyu ana kitu fulani.
Sasa mimi nilitaka kujua, na wale ambao wanafuatilia interview watakuwa wanahitaji kujua pia kwamba kabla hujakuwa Mtanga ulikuwa ni nani? Yaani jina ambalo ni jina la kitambulisho, achana na hili la sanaa la Mtanga. Na kabla ya kuwa Mtanga pia ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Mimi Mungu bariki au Mungu alivyonijalia Mtanga nilianza kuwa nalo kabla sijaanza shughuli yoyote. Nasoma naitwa Mtanga. Na kajina kangu halisi mimi ni Hamisi Changare. Ni mtoto wa mzee Changare kule Pangani kule Sakura, kijiji kinaitwa Sakura, ndiko nilikotokea kule. Lakini Mtanga yani Mtanga kabla sijaanza shughuli yoyote tayari nilikuwa niko nalo. Kwa hiyo ni jina ambalo la utotoni nimekuwa nalo hilo.
Jina la kitambulisho umesema unaitwa Hamisi.
Hamisi Changare, Changare.
Hamisi Changare.
Mtoto wa mzee JB.
JB huyu ambaye yupo kwenye movie pia?
Ka JB aka kalikuwa kwenye movie akawezi kunizaa mimi kale. Kale ka kijana mwenzangu kale. JB mwenyewe yupo, mzee Juma Bakari Changare.
Ulinichanganya kidogo nikafikiri JB ndo.
JB wa filamu anaitwa Jacobo Steven, si ndio? Lakini mzee wangu mimi anaitwa Juma Bakari Changare.
Sasa labda kidogo ungeelezea kwamba before hatujakuwa na jina hilo Mtanga ambalo Watanzania wanalijua na watu wanalijua, tumepitia katika hustling zipi, tumefanya nini, tumepita njia gani kufika hapo tulipo, tumefika wapi?
Mimi nilianza maisha yangu ya kidunia haya. Kwanza nilianzia huko Pangani huko. Nikasoma pale shule ya msingi Kipumbwi, alafu baada ya muda nikahamia Dar es Salaam shule ya msingi Turiani, Turiani Magomeni pale. Nikasoma pale nikamaliza shule elimu yangu ya msingi, nikafaulu, nikaenda Azania, Aza Boys, kipindi hicho inaitwa Aza Boys. Nikaenda Azania sekondari pale nikasoma form 1 mpaka form 4. Alafu mambo mengine ndio hivi tena wakati huo nasoma tayari sanaa imeshakolea. Iko kwenye kadamu, yani nafanya matamasha ya shuleni yale, matamasha sijui ya mitaani, kuna kashughuli, kuna ka birthday, ndio sisi tunaitwa pale kucheza boringo, kuelimisha watu wanacheza wanaruka enzi hizo, umeona? Kwa hiyo hustling yangu mimi nilipofika Azania pale ndio mambo yakakolea. Nilipomaliza tu form 4 nikajiunga na kundi la Splendid. Liko Ilala Bungoni pale, chini ya mwalimu marehemu sasa hivi Kasim Taribu. Ndio tukawa tuko naye pale. Pale nikakutana na wasanii wakubwa wakubwa ambao kipindi hicho walikuwa na wao wadogo tu kama Pilitoni, kama Dude, walikuwepo pale wakina Claudi, walikuwepo pale wakina Mau hawa, walikuwepo pale wakina nani tuseme Chekibudi, Wakina Aslay wale walikuwepo pale. Kwa hiyo kulikuwa na wasanii wengi pale, tukaanza kuikoleza sanaa yangu sasa ikawa inapanda inakwenda juu.
Katika hiyo list uliotaja nimesikia jina Aslay. Inanichanganya kidogo. Ni Aslay huyu wa Motobendi au Aslay?
Ashley, Ashley, Ashley sio wa Motobendi, hilo wa Motobendi.
Ashley. Okay. Sasa bwana Mtanga, mimi najua mtu unapokuwa unasoma alafu kidogo una jina. Umeniambia hapo kwamba kipindi upo shule ulikuwa unafanya fanya hizo unaitwa na nini. Ukiwa una jina, performance yako darasani kidogo inakuwa mazoezi kwa sababu unakuwa una vitu vingi vya kufanya. Kwa wewe ilikuwaje? Ilikuwa ikupi tabu kwamba huku unafanya mambo haya afu darasani ilikuwa kweli tulikuwa tuna perform vizuri mzee wangu?
Unajua sanaa ikiwa kwenye damu ni kama vile pumzi. Yani wewe huku unapumua, huku utakimbia, huku utacheza mpira, huku utapiga, lakini kazi ya kupumua inaendelea kama kawaida. Kupumua sio kupumua na kwa unakomaanisha wewe, yani kuhema. Kwa hiyo hii sanaa yani ilikuwa sehemu ya maisha yangu, au ilikuwa ni kipindi hicho mdogo ndio nachipukia, iko kwenye damu. Kwa hiyo ilikuwa hainisumbui kitu, nafanya vitu vya vingine vya kusoma nini nini, lakini kile kitu cha kwenye damu kinakuwa kinaendelea kuwepo na kinafanyika kama kawaida.
Sanaa bana inakuaga na njia fulani nzito. Naamini katika hustling zako ukiwa unajitafuta sasa ili uje kuwa Mtanga, lazima kuna magumu ambayo umeyapitia. Ni magumu yapi ambayo unaweza ukashare na sisi ambao ulikuwa unaona kabisa kama yanaenda kukatisha tamaa hivi mpaka unatamani uachane na sanaa yenyewe?
Magumu labda ni magumu mengi. Magumu ni tunaita changamoto, sio magumu ni changamoto kwamba mnafanya kazi enzi zile hakuna hela, umeona, hakuna, yani kujitolea kuko kwingi zaidi. Kujitolea kulikuwa ni kwingi zaidi tofauti na sasa hivi unafanya kazi unalipwa, unafanya kazi yako unalipwa. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto sijui ya nauli nini nini vinaisha, unakuwa unayo nauli unacho kila kitu. Lakini kipindi kile unaweza ukatoka Buguruni, nilikuwa nakaa Buguruni kwa mguu mpaka Ilala Bungoni na kurudi kwenda kufanya mazoezi. Unatoka Buguruni unaenda kusoma Azania kwa miguu. Changamoto zake ndio hilo, lakini ni vitu tu ambavyo unakutana nao kulingana na wakati.
Kipindi nyinyi mnatoka, nadhani mitandao ya kijamii ilikuwa haijachangamka kama ilivyochangamka kwa sasa hivi. Ni jinsi gani mlikuwa mnaweza kumaintain kufikisha kazi zenu kwa wananchi wakati kulikuwa hakuna uchangamfu huo wa mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa sasa?
Ile ilikuwa inaitwa hustling bila kujijua. Yani unafanya unaona sanaa tunafanya, lakini kumbe kuna njia unaipasua kwa ajili ya wanaokuja. Umeona kipindi kile hali yani tulikuwa tunapiga sanaa zetu kwenye mikanda hii, tena kulikuwa na VHS, likanda limoja likubwa, ilo kamera lake kama begi hivi. Kameramani ile wanabeba wawili kwenye kurekodi mzinga mkamera VHS. Kwa hiyo mna shoot, mnapata labda nafasi, kama kipindi kile kulikuwa na station kama Channel 10, mnapata vinafasi mule, inaruka watu wanaona, mnafanya sanaa za majukwaani watu wanaona. Yani tulikuwa kuna njia nyingi nyingi tu za kuwafikia wananchi, tofauti na sasa hivi. Ingawa zile zilikuwa ngumu, sasa hivi unaweza kufanya kitu kidogo tap kikarushwa tu chumbani, mtu kakaa ta kikazagaa dakika mbili dunia nzima. Ndio tofauti ulikuwepo. Lakini kipindi kile nayo ilikuwa na njia zake za kusambaa kwa sanaa.
Katika shughuli yoyote unayoifanya, kuna kuwaga na yule mtu ambaye kwa lugha nyepesi wenzetu wanasema role model au inspiration. Yaani mtu fulani ambaye wewe unamwangalia afu unasema kesho kesho kutwa mimi nataka nijione katika point aliyopo fulani. Mtanga kabla ya kuwa Mtanga, kabla ya kufika hapa, alikuwa anamwangalia nani ambaye kamuinspire katika hicho anachokifanya?
Mimi kipindi kile nasoma Tanzania, wakina Bambo ndo walikuwa wanavuma, wakina Kingwendu, Mare Maxi, umeona Zembwela babu yule. Kwa hiyo wale ndio walikuwa kama ni watu ambao naanga hao wanafanya fanyaje mpaka mbona mimi navifanya jukwani, wale wanaonekana afu wanavuma, yani nchi sehemu nzima inajulikana, na mimi nataka kuwa kama wale. Kwa hiyo nikawa najisogeza, nikaanza kuwa karibu labda na Bambo na nani, ili mradi nijue njia zao. Kwa hiyo kulikuwa na marole modo wengi, Mare Maxi, Bambo, Kingwendu, sijui umeona Mzee Pembe, wale ndio niliwakuta wale, na nikawa nawaangalia wanachofanya. Sikutaka kuangalia wakina Dr. Cheni kwa sababu wale walikuwa wanapita njia za serious, au wengine walikuwa wanapita njia nilizokuwa nazipenda. Umeona? Kwa hiyo wale ndio kwa kifupi wanaweza kusema ni maroli modo wa Mtanga.
Katika hustling huwa kuna ile kushikwa mkono kwamba fulani kanishika mkono, kanitoa hapa nilipo, kanisogeza pale. Mtanga amewahi kushikwa mkono na alishikwa mkono na nani kama aliwahi kushikwa mkono?
Wakina Teacher hao Splendid pale, wakina Dude, wakina Obambo, wamenishika mikono sana. Bwana kuna show hapa, bwana njoo uonyeshe kipaji hicho. Wakina Dr. Cheni wenyewe yule, Kurwa Kikumba ndo alikuwa anasimamia ile Splendid. Maana yani wengi tu wamenishikashika mikono kwa sababu niliwakuta. Kwa hiyo unapewa nafasi unafanya, kinaonekana anafaa, wanakusogeza sehemu nyingine mpaka unajikuta na wewe unaanza kufanya ya kwako mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa.
Sanaa ina vitu viwili, unaweza ukaifanya kama kipaji umezaliwa nacho, au mwingine akafanya kama taaluma kwamba alipita sehemu akasomea akapata hayo maarifa. Kwa Mtanga hii anaifanya ni kipaji tu alizaliwa nacho, au alienda kusoma sehemu akaipata hii?
Mimi navyo vyote viwili. Nimezaliwa na kipaji na nikasoma Tasuba pale, nimesoma Splendid hapo wenyewe walikuwa wanafundisha sanaa Tasuba pale Bagamoyo pale, chuo cha sanaa cha Bagamoyo nimesoma. Kwa hiyo nimeisomea, alafu ilikuwa na talent yake ndani yake.
Kipindi fulani hivi Mtanga alikuwa anaonekana sana katika chaneli moja hivi akifanya comedian. Hivi bado inafanyika hiyo?
Chaneli gani? Maana mimi nimepita chaneli nyingi na au tusizitaje.
Tunaweza tukazitaja, haina madhara.
Mimi nimepita chaneli nyingi. Nimeanzia chaneli 10 kama nilivyokuambia, ITV, East Africa TV, kote nimepita na kote mimi nilikuwa nafanya comedy.
Nadhani comedy ambayo imebamba sana itakuwa ni hii ya East Africa hii. Ulikuwa na kina nani hapo unaweza ukawa mention?
Bambo alikuwa Kiwewe, alikuwa Sabani, alikuwa Master Face, alikuwa Masawe Mtata, alafu baadaye akaondoka akaenda sehemu nyingine, tukabaki pale tukaliendesha gurudumu mpaka ilipofikia mwisho tumemalizana nao vizuri.
Kwa ile haipo tena ile.
Tumemalizana nao pale, lakini sisi kazi zetu za comedy bado zinaendelea. Pale ndio tulimalizana, mkataba umefika mwisho, basi basi.
Kwa sasa hivi hizi shughuli zako unakuwa unaziendesha kwa njia gani? Yaani unazifanya ninachokimaanisha mimi kwamba unauza kazi zako au unafanyaje kazi zako, zinawafikiaje mashabiki, tunazifikisha vipi katika jamii?
Unajua sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Sasa hivi mitandao mingi sana, unaweza ukafanya kazi ukaishi kwenye YouTube tu, umeona, ukaona uza mule ukapata wateja. Unaweza ukafanya kazi kuna boom nini sijui nini, mambo kibao yako mule, umeona. Kuna na vile vile unaweza ukafanya kazi ukauza CD, umeona. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwenye TV vile vile. Kwa mfano kama sasa hivi tuko katika Azam hapa Ndoana, kuna ile inaitwa Ndoana tunapiga mule. Kwa hiyo yani mambo ya kufanya kazi zimekuwa sehemu ziko nyingi tu, ni wewe mwenyewe tu msanii kuchangamkia zile fursa na kwenda nazo vizuri. Kwa hiyo kwenye masuala ya kuuza na kuwafikia washabiki wangu haina shida hiyo, kwa sababu hata kwenye simu unaweza ukanitafuta ukanipata. YouTube unanikuta, Instagram unanikuta, umeona, Facebook nipo, umeona. Kwa hiyo na mote humo unaweza ukazikuta kazi zangu zinaendelea kuwa hai na zinafanya kazi.